Kanisa la Kisinodi, ushiriki na umisionari. Basi siku ya 8 ya hija yetu tulikwenda magharibi kabisa mwa mji wa Yerusalemu, eneo linaloitwa Abu Goshi. Katika eneo hili tunapata ile historia ya sanduku lile la agano ambalo lilikuwa lina amri zile za Mungu. Hili sanduku la agano wana wa Israeli walilibeba walivyokuwa wanapita jangwani kuelekea nchi ya ahadi, na liliwasaidia kuvuka ule mto Jordani ambapo maji yalisimama na wenyewe wakapita. Walipofika ile nchi ya ahadi, wana wa Israeli walitenda makosa mengi, na mengi yalifanywa zaidi na makuhani, na hivyo ikapelekea taifa zima la Israeli kupigwa na maadui zao. Utakwenda kusoma kitabu kile cha kwanza cha Samueli sura ile ya 4 aya ya 6 na kuendelea, utapata historia nzima. Basi wale wana wa Israeli walivyopigwa na Wafilisti, waliamua kwenda kuchukua sanduku la agano ili liwasaidie katika vita. Japo walichukua lile sanduku, lakini bado waliendelea kupigwa na Wafilisti. Yaani ni kama hapa kisasa tuna vita, alafu tuamue kuja kumchukua Yesu wa Ekaristi na bado tuende tukapigwe mwanawani. Si unaona hiyo kitu ilivyo? Basi baada ya Wafilisti kuchukua lile sanduku la agano, nao hawakukaa nalo muda mrefu kwa sababu walipata mapigo ya magonjwa, wakaamua kulirudisha kwa wana wa Israeli. Basi wana wa Israeli walipopata lile sanduku la agano waliliweka hapa Abu Goshi, lakini baadaye Daudi alikwenda kulichukua akalipeleka Yerusalemu, na kwa furaha aliyokuwa nayo Daudi alicheza mpaka nguo zikamdondoka kwa furaha aliyokuwa nayo. Basi eneo hili ambalo sanduku la agano lilikaa kwa muda mrefu ndipo Abu Goshi, na hapa pana kanisa kubwa tulilikuta pale, na juu ya kanisa kuna sanduku lile la agano limewekwa, na juu ya sanduku la agano kuna sanamu kubwa ya Mama Bikira Maria. Inamaanisha nini? Basi tunaposali ile litania Mama Bikira Maria, tunasema Mama Bikira Maria, sanduku la agano utuombee. Hii inadhihirisha wazi kwamba ndani ya Mama Bikira Maria amembeba Yesu Kristu ambaye ndiye mjumbe wa agano jipya. Safari yetu iliendelea tukaenda Emausi. Utakwenda kusoma kitabu kile cha Mwinjili Luka sura ya 24 aya ya 13 mpaka ya 35. Utapata habari ile ya Emausi ambapo wafuasi wawili walikuwa wanatembea kuelekea Emausi baada ya yale matukio ya Ijumaa Kuu na Pasaka na kila kitu. Walipokuwa njiani, mmojawapo alikuwa ni Kleopa. Yesu aliambatana nao. Ilikuwa inapata mida ya saa 12 jioni. Walipofika kile kijiji cha Emau, walimkaribisha Yesu akae nao kwa sababu giza lilikuwa tayari limeshaingia. Na wakati wanakula chakula, walimtambua Yesu katika kuumega mkate. Hapa Emau ndipo tuliadhimisha ile misa yetu takatifu, na kilichotufurahisha zaidi, kuna picha kubwa pale inayomuonyesha Yesu na Kleopa na yule mwanafunzi mwingine ambaye hakutajwa jina. Sasa picha yule mwanafunzi mwingine ina kiwiliwili lakini kichwa hakuna, kuna shimo tu pale. Sasa sisi tulikuwa tunaweka vichwa vyetu ndani ya lile shimo, ile picha, ili tuwe yule mwanafunzi wa tatu. Basi hii inatufundisha nini sisi wa Kristo? Ni kwamba tunapokuwa tunamkaribisha Yesu mioyoni mwetu, anatufunulia mambo mengi ya siri za ufalme wa Mungu. Lakini pia tunapokuwa na shida, Yesu hatuachi, na ndio maana aliambatana na wale wanafunzi wawili. Basi tumtumainie Mungu katika maisha yetu. Kristo.